Kumbushe tu kwamba hakunaga chai nzito.
Hakunaga chai nzito.
Yes, hakunaga chai nzito.
Kwa hiyo tusisahau kula mchana.
Mchana lazima ule.
Nataka nikukumbushe na tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba unahitaji kujenga na ujenzi ule wa kisasa.
Yes, nahitaji kujenga.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi, kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti tarehe 25 Novemba 2025. Tuko hapa studio, mimi Olivia Moses nikiwa na Damian Haule kukuletea vile vichwa vilivyo trend kwa siku ya leo kwenye magazeti mbalimbali. Mambo Damian?
Bwana safi kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko good.
Hali ya barabara iko vipi huko?
Hali shwari.
Iko vizuri.
Shwari, yes, hamna foleni kabisa leo.
Leo hamna foleni.
Yes.
Sawa, ni vizuri. Sasa hapa tuanze na gazeti la Mwananchi. Tunaambiwa wakataa ubaguzi wa itikadi za dini.
Wakataa?
Ubaguzi wa itikadi za dini. Mitandao ya kijamii yatumika kuonyesha mshikamano na umoja, wachungaji wakipinga uchochezi na matamko ya kuwagawa kutokana na imani za kidini. Wataalamu wa masuala ya jamii, viongozi wa dini na watoa kauli hiyo ya kukataa kuchonganishwa katika mambo ya kidini. Unaipata hiyo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Mwananchi.
Okay. Bwana, sisi hatuwezi kugawiwa kwa mambo ya dini. Sisi bwana, kwenye familia zetu za Tanzania hizi unakuta familia iko na pande zote mbili, Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo swala la dini kwa Tanzania hapana. Au unaonaje?
Haiwezekani, haiwezekani. Tunaishi kwenye familia ambazo tuna dini mbili zote, tunapendana.
Tunapendana, tunaishi kwa amani.
Ndio unaweza kukuta chimbuko letu sisi ni Wakristo, lakini sisi tuna madada ambao wameolewa na Waislamu, kwa hiyo tunajikuta tuko pamoja.
Na Waislamu. Tuko pamoja, makaka waliooa.
Wakristo kwa Waislamu. Naona hili tutaliwini.
Kabisa.
Hili litakuwa sawa kabisa.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa serikali ya litoa kifungoni kanisa la Askofu Gwajima. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia tunaambiwa watuhumiwa 210 vurugu za Oktoba 29 waachiwa huru.
Sawa. Yes.
Wameachiwa huru hawa watuhumiwa. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Kunani hapo kwako?
Gazeti la Majira.
Ndio.
Majira anasema Samia, fedha za sherehe zikarabati miundombinu. Jana kumetoka kauli tarehe 9 kwamba hakutakuwa na sherehe. Kwa hiyo fedha zote zitakwenda kukarabati miundombinu.
Safi. Miundombinu.
Habari nyingine inasema msaada wa kisheria ni muhimu kwa watoto waliopo katika ukinzani. Habari hii iko ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine hapa hapa, Waziri Kapinga afunguka utendaji wa wizara yake. Ni vitu gani hayo ambavyo yanaendelea? Usikose kupata nakala hii ya gazeti la Majira, ipo ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ambayo imetrend siku ya leo inasema 210 wafutiwa mashtaka ya uhaini Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Ni moja ya habari ambayo imesambaa siku ya leo.
Imetrend sana.
Mimi nimemaliza kwenye habari kutoka gazeti la Majira.
Asante sana. Hapa nina Wamachinga. Tunaambiwa Samia aagiza kufunguliwa kanisa la Gwajima. Ndio. 210 wafutiwa mashtaka ya uhaini Arusha, Dar es Salaam pamoja na Mwanza.
Yes.
Ndio. Lakini pia tunaambiwa Kapinga ahaidi neema sekta ya viwanda nchini kwenye habari za uchumi hizo kwenye gazeti la Wamachinga.
Okay.
Pia tunaambiwa Tanzania kidedea ujumbe Kamati ya Urithi wa Dunia UNESCO. Unaipata hiyo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Wamachinga. Kunani hapo?
Gazeti la Jamhuri.
Ndio.
Gazeti la Jamhuri linasema tusiviziane. Nakuvizia wewe. Nakuvizia. Tusiviziane.
Ndio.
Anasema wadau waeleza mbinu za kupunguza jazba ya Gen Z. Lakini kidokezo kingine kwenye gazeti hili hili linasema familia, taasisi za dini, vyombo vya habari vyapewa majukumu. Ukitaka undani wa habari hii basi usikose kupata nakala yako ya gazeti hili la Jamhuri ili uweze kuhabarika zaidi. Kuna habari nyingine hapa Oli, inasema kateni kiu ya Watanzania kupata katiba mpya, tira ya watoa hofu wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Habari hii unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini gazeti jingine inasema sauti za wengi zinamtaja Jaji Joseph Warioba. Ukurasa wa 12 wa gazeti hili utapata habari hii. Lakini habari nyingine inasema Msigwa aibuka atoa ombi kwa Watanzania. Ombi gani na ameibuka kwa kitu gani haswa? Basi kwa habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Jamhuri. Kwako una nini?
Hapa nina Habari Leo, tunaambiwa Mwigulu atoa agizo usafiri mwendo kasi.
Okay.
Mwigulu atoa agizo usafiri mwendo kasi.
Kasi.
Ndio tunaambiwa hapa fedha maadhimisho ya uhuru kukarabati miundombinu.
Okay.
Pia tunaambiwa taasisi za dini za samehewa sharti kufunga nyumba za ibada kurekebishwa. Tunaambiwa BOT ya onya upotoshaji amana benki za biashara, kwenye habari za biashara hapo kwenye gazeti lako la Habari Leo.
Okay.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 na tamko la Mwigulu kutoa agizo usafiri mwendokasi unaipata kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Tunaambiwa aagiza Watanzania wapewe kandarasi za miradi, ataka wageni waombe kazi kwa wazawa.
Kabisa.
So sisi tunakimbilia kwa wageni.
Hiyo itakuwa imekaa poa kabisa.
Itakuwa imekaa poa kabisa. Kwa kumalizia kabisa tunaambiwa Dr.
Vizuri.
Mwinyi Zanzibar huko akemea vikao hoteli za kitalii.
Naam. Sisi tuna kikao, tunaenda hoteli za kitalii, wakati tunaweza tukamaliza tu ofisini.
Hoteli za kitalii
Na katika hizo ofisi kunakuwa kuna maholi yale ya kufanyia vikao tu, vinaweza vikamaliziwa pale.
kabisa. Sawa sawa. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Habari Leo. Kwa kumalizia kabisa, naambiwa TAMISEMI yataka watumishi ofisini saa 1:30 asubuhi.
Saa 1
Ndo una ripoti saa 1:30 asubuhi.
asubuhi.
Kunani hapo kwenye habari za michezo?
Gazeti la Mwana Sports.
Ndiyo.
We bwana wewe, michezo hiyo imetapakaa hapa. Hatari.
Ndiyo.
Anasema kisa Feitoto. Kisa Feitoto shilingi bilioni 4.5. Bilioni 4.5. Zatua Azam. Apewa mechi mbili tu. Bwana, watu wanataka kumngoa Feitoto.
Wanataka kumng'oa.
Wataka kumchukua wampeleke Uarabuni kule. Watu wameleta ofa yao hiyo.
Okay. Issue ni nini? Issue pesa tu.
Pesa sasa watafanya nini?
Pesa inaongea. Money talk.
Bwana we bwana we. Hatari.
Kabisa.
Habari nyingine kwenye gazeti hili la Mwana Sport inasema Sowah tumewasikia.
Ndiyo.
Mwana Simba ajipige kifuani. Mwana Simba popote alipo ajipige kifuani. Sowah tumewasikia.
Sawa.
Unajua bwana, mechi ya juzi ile mambo yalikuwa sio mambo, Simba alipoteza kwa Mkapa. Mambo yakawa mengi, mashabiki na nini na nini, lakini Sowah amesema tumewasikia. Sasa tumsikilize Sowah. Sowah ana balaa zito. Mechi hiyo inayofuata hiyo Sowah anaweka kamba. Habari nyingine hapa inasema hii ndio jeuri ya Pedro Goncalves. Yanga yawafuata Waarabu kibabe. Yanga baada ya mchezo kuisha hawajapumzika. Watu wamekwea pipa jana, leo wanaingia pale Algeria. Habari nyingine inasema AFCON 25 ya mtisha Amorim.
Okay.
Manchester United jana wamepoteza mchezo wao dhidi ya Everton, lakini kuna wachezaji ambao wataondoka kwenye kikosi cha Manchester kuelekea AFCON 2025 pale Morocco. Hayo ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Mwana Sport. Nimemaliza, nimefunga ukurasa hivyo.
Kwa haraka haraka ulikuwa na magazeti gani kwa siku ya leo?
Kwa haraka haraka nilikuwa na gazeti la Majira, Jamhuri na gazeti la Mwanaspoti.
Ndiyo. Mimi hapa nilikuwa na Mwananchi, nilikuwa na Habari Leo, nilikuwa na gazeti la Wamachinga.
Yes. Asante.
Ndiyo. Hii ni Novemba 25, 2025.
5.
Kuna neno hapo?
Neno lipo.
Ndiyo.
Nikukumbushe tu kwamba hakunaga chai nzito.
Hakunaga chai nzito.
Yes, hakunaga chai nzito.
Kwa hiyo tusisahau kula mchana.
Mchana lazima ule. Hakunaga chai nzito.
Chai nzito.
Chai nzito asubuhi piga, lakini mchana lazima ule mwanangu.
Kuwakumbusha tu kwa haraka haraka zaidi, wewe unayetutazama sasa hivi hapa Kemgongo TV, nataka nikukumbushe na tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba unahitaji kujenga na ujenzi ule wa kisasa, na unahangaika ni wapi utapata material nzuri kwa ajili ya kupamba jengo lako vizuri, upande wa matofali, upande wa nondo, simenti, upande wa mchanga, yani vitu vyote ambavyo na ni vya kisasa, yani vimetengenezwa kwa umahiri, tofali, cement nzuri kabisa, sio mchanga kama nilivyotapeliwa mimi.
Yes, nahitaji kujenga ujenzi wa kisasa. Naam, naam. Simenti, mabomba yale, kila kitu. Hatari. Hatari. Kabisa.
Tuwakumbushe wanapatikana wapi hawa Kemgongo Hardware?
Kemgongo Hardware bwana wanapatikana Dodoma, wanapatikana Dodoma pale, na namba zao za simu zipo, ofisi yao, namba zao za simu kwanza niwatajie.
Ndio. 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 Ndio.
Ni 06 53 61 17 22.
Ndio. Sawa.
Ukipiga hiyo namba moja kwa moja utawapata Kemgongo Hardware. Wako umekaribiana kabisa na ofisi za kata ya Ntyuka, barabara ambayo inaelekea Mvumi Dodoma.
Mvumi.
Yes.
Huko Dodoma na unahitaji mambo mazuri kama hayo, basi usisite, ndio, usisite kupiga hizo namba hapo.
Ya vitu vya vifaa vya ujenzi
Sisi kwa leo tuseme asante sana kwa kuwa nasi hapa studio Kemgongo TV.
kabisa kabisa.
Nilikuwa hapa Olivia Moses, bila kusahau nilikuwa na Damian Haule, lakini pia nyuma ya kamera pale tulikuwa tuna mkali wa kamera Director Majan. Tukutane siku ya kesho Novemba 26 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Ntyuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.